Hakika hii ni miongoni mwa misheni bora kabisa ya kijeshi kuwahi kufanyika Afrika Mashariki. Sehemu ya tatu. Kwa hiyo Israeli ikamtumia Bruce kumshawishi Mzee Jomo Kenyatta kuruhusu anga la Kenya na viwanja vya ndege kutumiwa na makomando wa Israeli na ndege zao. Ehud Barak na maafisa wa Mossad hawakuishia hapo tu, bali pia walifanya vikao vya siri na wafanyabiashara wakubwa nchini Kenya wenye asili ya Israeli na wale ambao walikuwa na marafiki wa Israeli, kuwaomba watumie ushawishi wao wa kisiasa na kiuchumi wasaidie kumshawishi Kenyatta kukubali ombi la serikali ya Israeli viwanja vyao kutumika na ndege za kijeshi za Israeli na makomando wake. Baada ya mashinikizo haya kutoka kila upande, Mzee Kenyatta hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kukubali ombi lao. Bwana huyu Bruce pia alikuwa na ndege yake binafsi na Ehud Barak akaona ni fursa. Walitumia ndege hii ya kiraia kuruka mpaka Uganda mjini Entebbe na kukatiza juu ya anga la uwanja wa ndege wa Entebbe. Na walipokuwa wanapita juu ya anga la uwanja wa ndege, Ehud Barak akatumia fursa hii kupiga picha kila eneo la uwanja. Kwa kuwa hii ilikuwa ni ndege ya kiraia, jeshi la Uganda hawakushughulika nayo. Picha hizi zilizopigwa na Ehud Barak zilikuja kuwa na umuhimu mkubwa katika maandalizi ya mwisho ya operesheni ya makomando wa Israeli kuvamia uwanja huo. Mpaka kufikia hapa, maandalizi yote muhimu yalikuwa yamekamilika. Wakati huo huo, upande wa watekaji kule Uganda walikuwa wanasubiri mifedha yao dola milioni 5 za Kimarekani. Wacha bwana, walitaka kula pesa ya wanaume. Rais Idi Amin naye baada ya kufikia makubaliano na Israeli kwa masharti ya fedha na wafungwa wa Kipalestina kuachiwa tarehe 4 Julai, naye akarelax na akaona huo ndio muda wa kutekeleza majukumu mengine, akisubiria tarehe 4 Julai ifike. Katika kipindi hiki Idi Amin ndiye alikuwa mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, kwa kuzingatia utaratibu wa wenyekiti kuzunguka kwa kila nchi kwa mwaka mmoja mmoja, na wiki hii alikuwa anatakiwa kwenye kikao cha Umoja wa Afrika kilichokuwa kinafanyika Mauritius. Kwa hiyo Amin akafunga safari kuelekea Mauritius kwenda kukabidhi kijiti cha wenyekiti. Ehud Barak aliposikia taarifa hii, kwa kutumia akili yake kubwa ya kuzaliwa aliyojaliwa na uzoefu wake wa ujasusi, aliona fursa adhimu kabisa hapa. Akawasiliana na walioko kikaoni huko Tel Aviv na kuwaeleza taarifa ambazo awali wote hawakuielewa. Ehud Barak akasema, Idi Amin akiwa ndani ya Uganda huwa anatumia Mercedes limousine katika msafara wake. Waziri Mkuu Rabin akasema, okay, limefanyaje? Ehud Barak akasema, nataka mtafute gari kama hiyo Mercedes. Waziri Mkuu Rabin akasema, la kazi gani? Ehud Barak akasema, siku ambayo kikosi cha makomando akipanda kwenye ndege kutoka huko Israeli kwenda Uganda, gari hilo nataka pia lipakiwe ndani ya ndege. Kwa dakika kadhaa wote ambao walikuwa wanamsikiliza pale kikaoni kupitia simu, hakuna ambaye alielewa nini hasa Ehud Barak alikuwa anapendekeza. Yalikuwa yamebaki masaa machache tu ambapo weledi, ushujaa na uzalendo uliotukuka ulikuwa unaenda kudhihirika. Siku ya Julai 3 mwaka huu 1976 saa 12:30 ya jioni, takriban masaa kadhaa kabla ya kufikia deadline ya mwisho waliopewa na watekaji Julai 4, Waziri Mkuu wa Israeli Yitzhak Rabin alitia saini nyaraka ya kuidhinisha operesheni ya kijeshi ya uokozi Rescue Mission ambayo iliwasilishwa mezani na Meja Jenerali Yekutiel Adam maarufu kwa jina la Kuti na Brigedia Jenerali Dan Shomron. Pia kwa mujibu wa nyaraka hiyo iliyosainiwa na Waziri Mkuu Shomron, aliteuliwa kuwa kamanda wa utekelezaji operation. Baada ya operesheni hii kuidhinishwa rasmi na baraza la mawaziri, muda huo nilioutaja, Meja Jenerali Yekutiel Adam na Brigedia Jenerali Dan Shomron walisuka kikosi cha kijeshi kwa ajili ya kutekeleza operesheni hiyo kama ifuatavyo. The Ground Command. Hiki kilikuwa ni kikosi, japo sio kikosi haswa, ambacho kilikuwa na watu wawili tu, Brigedia Jenerali Dan Shomron na mwakilishi wa jeshi la anga la Israeli Kanal Ami Ayalon, na watu wachache wa mawasiliano ya jeshi.
Kikosi hiki ndicho ambacho kilikuwa na amri ya mwisho juu ya nini wanajeshi walikuwa wanatakiwa kufanya pindi watakapoanza utekelezaji wa operation. The Assault Team. Timu hii ilipewa kazi ya kuvamia jengo la uwanja wa ndege ambalo mateka walikuwa wanashikiliwa na kuokoa mateka wote waliomo humo. Kikosi hiki kilikuwa na wanajeshi 29 ambacho kiliongozwa na Luteni Kanali Yonathan Netanyahu, kaka yake aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Kikosi hiki kilijumuisha makomando wenye weledi wa hali ya juu kutoka katika kitengo maalum cha jeshi la Israeli kiitwacho Sayeret Matkal. Nieleze kidogo kuhusu Sayeret Matkal. Hiki ni kikosi cha weledi maalum, Special Force, ndani ya jeshi la Israeli la IDF. Makomando wanaofuzu kutumika katika kikosi hichi, licha ya kupata mafunzo yote ya kijeshi kama wanajeshi wengine, lakini wanaongezewa mafunzo mengine adhimu zaidi kuwafanya waweze kutekeleza operation hata katika mazingira ambayo kwa akili ya kijeshi ya kawaida inaonekana kwamba hakuna uwezekano wa kufanikiwa operesheni hiyo. Mfano wa mafunzo haya adhimu ambayo wanapatiwa ni pamoja na ukusanyaji wa intelijensia, kufanya deep recon, nimekosa Kiswahili chake hapa, katika uwanja wa vita, upenyezaji wa intelijensia za kimkakati, strategic intelligence, mafunzo adhimu ya counter terrorism pamoja na uokozi wa mateka nje ya mipaka ya Israeli. Kwa namna fulani, ili kukielewa kikosi hiki, unaweza kukifananisha na kikosi cha SAS kwenye jeshi la nchi ya Uingereza, japo vina utofauti fulani bado. Ila kwa ufupi, huo ndio muonekano wa Sayeret Matkal na shughuli zake. Kundi lingine, The Securing Element. Kikosi hiki kiligawanywa katika vikundi vidogo vidogo vitatu ili kuleta ufanisi. Moja, Paratroopers. Hawa waliongozwa na Kanal Matan Vilnai. Kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha hakuna shughuli zozote zinaendelea ndani ya uwanja wa ndege wa Entebbe wakati ambao operesheni hii inatekelezwa. Pia walikuwa wanatakiwa kuhakikisha kuwa njia ya kurukia ndege, runway, iko clear muda wote. Pamoja na hayo, kikosi hiki pia walikuwa ndio wanaowajibika kulinda ndege za kijeshi za Israeli muda wote zitakapokuwa kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe pamoja na ujazaji mafuta. 2. The Golani Force. Kikundi hiki cha kijeshi kiliongozwa na Kanal Yuri Sag. Kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha kuna kuwa na ulinzi wa yale madege makubwa aina ya Lockheed Hercules C-130. Pia walitakiwa kuyasogeza madege hayo karibu kabisa na terminal ambayo mateka walikuwepo ili waweze kuwapakia pindi ambapo uokozi ukiwa umefanikiwa. Lakini pia kikundi hiki kilifanya kazi kama kikosi cha akiba endapo ambapo kungetokea dharura ya upungufu katika kikosi kingine. Namba 3, The Sayeret Matkal Force. Kikosi hiki nacho pia kama ilivyo kwa Assault Team ambayo nimekueleza hapo awali, nacho pia kiliundwa na makomando wa Sayeret Matkal na kazi yao ilikuwa ni kuhakikisha kuwa hakukuwa na interception yoyote kutoka kwenye jeshi la anga la Uganda na kuwa tayari kuwazuia na kuzuia shambulizi lolote la kijeshi ikitokea kwamba wanajeshi wa Uganda walioko uwanja wa ndege wakiomba msaada kutoka kambi ya jeshi iliyoko ndani ya jiji la Entebbe. Kwa ujumla, huo ndio ulikuwa muonekano kamili wa kikosi kizima na majukumu ya wanajeshi wote waliohusika katika operesheni ya uokozi kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe. Usiku wa tarehe 3 Julai mwaka 1976, hatimaye siku ikawadia. Saa iliyotarajiwa ikafika. Ndege nne kubwa aina ya Lockheed Hercules C-130 zikiwa zimebeba zaidi ya makomando 200 pamoja na ile gari Mercedes Limousine pamoja na gari nyingine aina ya Land Rover ambayo Ehud Barak alipendekeza waje nayo, ziliruka kutoka kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi ulioko eneo la Sharm el Sheikh mpakani kabisa na Misri. Ndege hizi nne kubwa Lockheed Hercules C-130 zilisindikizwa nyuma na ndege mbili aina Boeing 707 ambazo moja ilikuwa imelengwa kutumiwa kama command post na nyingine itumike kama hospital kutibu majeruhi ambao watatokana na mapambano ya risasi ambayo walikuwa wanayategemea kati yao na watekaji pamoja na jeshi la Uganda. Ndege ziliruka katika njia ya kimataifa kupita Red Sea na kwa muda mwingi wa safari yake zililazimika kuruka si zaidi ya mita 30 angani.
Kuna muda inaelezwa kuwa iliwabidi kuruka mpaka futi 35 kutoka ardhini ili kuepuka kuonekana na rada za Misri, Sudan na Saudi Arabia. Safari ilikuwa ngumu haswa, hasa ukizingatia kuwa ndege kubwa kama zile zikiruka katika usawa wa karibu hivyo na ardhi, mtikisiko unakuwa mkubwa hasa ndani ya ndege. Waliokaribia mchepuko wa kusini wa Red Sea, ndege zilikata kona na kupita kusini mwa nchi ya Djibouti. Kutokea hapo walielekea mpaka kutokea kaskazini mashariki mwa Nairobi, Kenya na kisha Somalia na kupitia eneo la Ogaden nchini Ethiopia. Kutoka hapo wakapinda magharibi kufuata bonde la Ufa mpaka kutokea juu ya ziwa Victoria. Ikumbukwe kwamba kati ya ndege zile mbili za Boeing 707 zilizokuwa zinafuatia nyuma na zile za Hercules 4, moja ambayo ilipangwa itumike kama hospital ilitua Nairobi, uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta. Ile nyingine ambayo nimeeleza kwamba ilipangwa itumike kama command post ilikuwa inaruka kuzunguka uwanja wa ndege wa Entebbe wakati ndege zile za kijeshi zikitua. Ndege hii ya command post haikutua uwanjani, na kamanda mkuu wa operesheni hii ni Meja Jenerali Yaktil Adam alikuwa ndani yake kuwaongoza wenzake waliopo ardhini. Mnamo saa 5 kamili ndege za kijeshi za Israel zilitua kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, huku milango ya nyuma ya mizigo kwenye ndege ikiwa wazi. Hapa nieleze kidogo mbinu kuu ambayo jeshi la Israeli walikuwa wanataka kuitumia ili kufanikisha operesheni hii ilikuwa ni kufanya shambulio la kushtukiza. Kivipi? Katika sehemu iliyopita nilieleza kuwa Ehud Barak baada ya kukusanya intelijensia za kutosha akiwa Kenya, aliwaeleza wenzake kuwa wapakie gari aina Mercedes Limousine inayofanana kabisa na ile ambayo inatumiwa na Rais Idi Amin wa Uganda, ambayo ilikuwa na rangi nyeusi. Kwa kuwa walifahamu Rais Idi Amin alikuwa safarini nchini Mauritius kukabidhi wenyekiti wa OAU, hivyo walitaka kuigiza kana kwamba Idi Amin alikuwa anarejea kutoka safarini na alikuwa anaenda kutembelea mateka pale uwanja wa ndege kama ambavyo ilikuwa kawaida yake. Hii ndiyo sababu ya wao kwenda na lile gari leusi aina Mercedes Limousine pamoja na Land Rover, ambavyo ndivyo ilikuwa namna ambavyo Idi Amin alikuwa anapenda kwenda kutembelea pale uwanjani. Mercedes Limousine ambayo inambeba yeye na nyuma yake gari ya aina Land Rover iliyo na walinzi wawili. Kwa hiyo ndege ya kwanza ya jeshi la Israeli ilipotua kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, ambao kwa muda huo wa saa 5 usiku kulikuwa na giza tupu, taa zote za uwanja wa ndege zikiwa zimezimwa. Ndege ilitua ikiwa imefunguliwa mlango wa nyuma wa mizigo, ambapo ilitoka gari aina Mercedes Limousine ikiongozwa na Land Rover, na moja kwa moja zikaendeshwa kuelekea kwenye geti la terminal ambayo mateka walikuwa wamehifadhiwa. Walikuwa wamefaulu kuigiza katika msafara wa Idi Amin unavyokuwa. Msafara ulikuwa unafanana kabisa na ule wa Idi Amin, lakini tofauti ilikuwa kwamba gari hizi ndani yake kulikuwa na makomando. Jambo la ajabu ni kwamba walipofika mbele ya geti la terminal, badala ya kuruhusiwa kupita, wanajeshi wa Uganda waliokuwa wanalinda getini waliinua bunduki zao na kuwanyooshea kuelekea magari hayo. Walichokuwa wakijui makomando hawa, ambacho wanajeshi hawa walikuwa wanalinda hapa uwanjani, walikijua ni kwamba siku moja kabla ya Idi Amin kwenda Mauritius, alibadili rangi ya gari yake kutoka nyeusi kwenda rangi nyeupe. Kwa hiyo wanajeshi hawa wa Uganda walipoona magari haya walikuwa wanajua fika kuwa huyu hakuwa rais wao Idi Amin. Itaendelea. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.